Tunakwenda kwenye swali linalofuata, nimwite Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha forodha kata ya Itiryo mkato Bikonge ni miongoni mwa vituo tarajiwa vya forodha vitakavyofanyiwa tathmini na Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mwaka 2024 2025. Tathmini itafanyika kwa kuzingatia vigezo mahususi ikiwemo uwiano wa gharama za ukusanyaji wa mapato na kiwango cha kodi kinachotarajiwa kukusanywa katika kituo hicho. Endapo kituo hicho kitakidhi vigezo, mchakato wa uanzishwaji utaanza na kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuwaelekeza wafanyabiashara wanaotumia mpaka wa Tanzania na Kenya uliopo kata ya Itiryo Bikonge kuendelea kutumia vituo rasmi vya forodha vya karibu ikiwemo kituo cha forodha cha Sirari ili kurahisisha zoezi la ulipaji kodi na ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Mheshimiwa Mwikwabe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alienda Sirari. Nilianza mwanzoni kwamba mimi nilitaka nieleze utaratibu wa kupata bidhaa moja kwa moja kutoka Kenya na Tanzania, kwa sababu wale wachuuzi wa kawaida hawaruhusiwi kupitisha bidhaa pale, na Jumamosi gari ya TRA ilimfukuza kijana akiwa na bidhaa ya plastiki, ikampiga ikamuingiza kwenye mtaro, na anapozungumza ndugu zake wameshazika. Sasa anachozungumza hapa ni habari ya Bikonge ambayo niliuliza mwaka jana, bidhaa kutoka Kenya. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Sirari mbolea ya Tanzania ni ghali kuliko ya Kenya. Hakuna utaratibu watu wa kawaida wa kulima. Mabati kutoka Kenya Tanzania ni ghali. Sasa ndio nataka nipate majibu kwamba ni lini Mheshimiwa Waziri atakuwa utaratibu wa kawaida. Mtu wa kawaida bati 10, 5, simenti, mafuta ya kula, sukari wanapataje kutoka Kenya kuliko wale ambao wananunua kwa bulk procurement?
Na uliza Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bidhaa yeyote inayotoka nje ya nchi hata kama ni kalamu moja inapaswa kufuata utaratibu. Kwa hiyo anachokisema Mheshimiwa mbunge anasemea kwamba kama mtu wa kawaida akiwa na bati 15, bati 20, kwa mujibu wa utaratibu bidhaa yeyote inayotoka nje inatakiwa ifuate utaratibu wa kuvuka mpaka. Kwa hiyo tunachoweza tu kufanya sasa hivi tunaongea na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia si tu kwa mpaka wa Bikonge na maeneo mengine, kuangalia utaratibu wa kuwarahisishia wananchi ambao wanatoka maeneo ya mbali zaidi, na hicho ndo ambacho tunafanyia tathmini, kwa sababu yako maeneo yale. Nilishamsikia ndugu yangu wa Ngorongoro, nimemsikia ndugu yangu wa Kakonko, na mipaka mingine mingi waheshimiwa wabunge mmekuwa mkiongelea. Kwa hiyo tunatafuta jawabu la moja kwa moja kwa wananchi ambao wako mbali sana na mpaka na bidhaa walizobeba sio nyingi, lakini kwa sheria ilivyo sasa hivi bidhaa yeyote inatakiwa ipite mpaka ulio rasmi na iweze kuwa cleared na customs. Kwa hiyo kwa hoja za waheshimiwa wabunge tunaendelea kushauriana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao coverage yao iko kubwa kuliko ofisi zetu za forodha, ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukawarahisishia wananchi wa mipakani.